Nataka pia nimshukuru Rais watu wa Mariakani. Wakati wa kampeni niliahidi kapa kapa. Rais amenipatia eka 10 hapo Carlo kuingia SGR tujenge stage ya malori ili watu wetu wafanye biashara hapo. Na hiyo itajengwa na Kenya na ule mkandarasi anaendesha hii barabara. Mheshimiwa Rais, najua masuala ya hospitali. Masuala ya hospitali ni ajenda yako kubwa na mimi pia ni ajenda yangu kubwa katika hii kaunti ya Kilifi. Mheshimiwa Rais, kama umepita hapo ukaangalia kulia, hapa Mariakani ninajenga hospitali ya milioni 750. Kwa sababu hapa ni highway, watu wamekuwa wakifa wakipata ajali, wamama wa uzazi wako na shida. Hiyo block, Your Excellency, imefika floor 1. Hapo kutakuwa na dialysis unit, mahali ya kusafisha figo, kutakuwa na radiology center, kutakuwa vile vile na minor theater, kutakuwa na ile inaitwa medical and drug store, kutakuwa vile vile na specialized health outpatient unit. Vile vile Mheshimiwa Rais, kutakuwa na information and health record center. Na vile vile Mheshimiwa Rais, tatizo kubwa, kijana, tulia kijana usikize. Pale vile vile Mheshimiwa Rais, madaktari wetu katika hospitali zetu zote za kiserikali, hata ile Kenyatta ile, wana biashara mingi huko kando kando, na kile ukiwauliza wanasema hawana mahali ya kukaa. Katika hiyo hospitali Mheshimiwa Rais, nimejenga Doctors Plaza. Hakuna sababu ya daktari kutoka akimaliza kuangalia wagonjwa apande hapo juu aangalie wananchi wetu wakiwa wagonjwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, hiyo ndio kazi tunafanya hapa Mariakani. Na mimi nitafanya ule mradi wako ule wa kulipa polepole tuliokubaliana na governors. Hiyo hospitali ikiwa tayari, vifaa pia itakuwa tayari, kwa sababu tutaleta CT scan, tutaleta kila mashine ambayo inatakikana kwa hiyo hospitali mpya. Mheshimiwa Rais, vile vile hapa Mariakani kama ulivyoambiwa na wananchi, tabu kubwa, donda sugu. Najua umesema mwache ikiisha itatuokoa. Tumejaribu hapa, mwezi mmoja tunapata maji, mwezi mwingine tunakosa. Tumejitahidi, lakini katika hiyo plot Mheshimiwa Rais, ukiniongeza eka mbili tatu, tuweke tangi kubwa, mimi nitaweka pesa ya 5 million liter tank, tuinue juu, tumwage maji Mariakani, ikiisha watoe kwa hiyo tank. Hiyo itatusaidia zaidi kushinda mambo mengine yote. Mimi Mheshimiwa Rais sina la kukwambia mengi, kwa sababu swala kubwa la hii Kilifi County ni tatizo la mashamba. Ile shamba umeambiwa na wale watu pale Mheshimiwa Rais, tukitoka pale kwa stima pale Shangia, hiyo shamba kuna mzee mmoja alikuwa anaita Tsangwa Ngala, ndiye alipewa shamba karibu eka 7,000. Wakati Gavana Kingi alikuwa kwa mamlaka, alipeleka hii shamba kotini na tuko na judgment inakuja huu mwezi wa 7. Mheshimiwa Rais, nimeweka mawakili ya county. Mungu akipenda, vile naona hiyo kesi itarudi kwa county government, tutakuja tukatekate na maofisa wako tupeane hati miliki yao watu hapo. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni wenzangu wengi bado wanataka kuongea, nataka kuuliza watu wa Mariakani, Rais na mimi tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wacha nione kwa mikono, wala sema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Kitu ya pili, Mheshimiwa Rais, kabla ni sahau vijana, kabla ni sahau Mheshimiwa Rais, najua tumezunguka huku tukaombia mambo ya hawa watu walipewa nafasi kwetu, mmoja akiwa ni PS Fikirini kutoka Bamba pale ulikuwa jana. Hapa kuna ndugu yetu, najua mara nyingine tunasahau, ulitupatia PS wawili Kilifi. Tuko na Profesa Shakwat anatoka hapa Mariakani, hapa ndio kwao nyumbani. Kwa hivyo yeye pia alimpatia kazi na tunashukuru sana kwa niaba ya watu wa Kilifi. Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi, nataka tuendelee kushirikiana, tufanye hii kazi ya wananchi, na hiyo kazi yetu mwaka ujao ndio itatuambia wananchi wa Kilifi na wa Kenya kwamba turudi tuendelee na ile kazi walitupatia. Watu wa Mariakani hoye! Mariakani hoye! Wangapi wanasema Ruto two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term? Sasa si Mheshimiwa Rais amesema yake na mimi nimesema yangu ile mnaona na macho, na mimi ni two term, ni two term ama si two term? Nione ya Mung'aro. Two term, two.
Asanteni, Mungu.